Wawili na tukapewa Waarabu wawili. Saa hizi ninavyokuambia MAMELODI anatukimbia sana, tunamhitaji. Mimi nakwambiaje, MAMELODI anatukimbia. Bingwa Afrika tunamhitaji, si MAMELODI. Bingwa kwa watu wengine si katufunga.
Mohamed.
Mimi nakwambiaje, MAMELODI tukipangiwa, tusipomtoa MAMELODI njoo chukue laki.
Yaani hii mkipangiwa na MAMELODI
Tusipomtoa njoo chukue laki. Sisi ndio timu ambayo tunazitaka sisi, ili tuwe wakubwa lazima tucheze na wakubwa wenzetu, sio tucheze na sisi.
Lakini
Tungepangwa kundi lile walilocheza jana juzi, si lile tungeingia mapema sana.
Sasa wenyewe wanasema hizi ni show zao robo finali kawaida, nyinyi mnapiga
Sasa ngoja nikwambie, sisi tunawashangaza ndani ya miaka 25 tumekaa bila kuingia.
Oya, mtoto wa Gomsi.
Ukitoka
Wewe mtoto wa Gomsi, mtoto wa Gomsi.
Uongozi ukoje? Umeelewa? Uongozi wa Yanga uko imara sana sasa hivi. Yaani injinia anapambania. Ukiona leo tuna furaha hivi, kuna watu hawajalala mwezi mzima. Hizi tumekabidhia goli 4. Mwezi mzima. Na hazikuwa 4, zilikuwa zaidi ya 4. Tupige tano. Tupige tano kama tulivyopigaga Kariakoo. Mkono. Huwezi kutumia vitu kama hivyo wakati ukiwa na wachezaji professional kama kina hao.
Oya, mwambie arudi nyuma kidogo. Sogea kwa hapo, sogea kwa hapo, sogea kwa hapo.
Nisikilize Nisikilize sasa, nataka nimalizie jambo. Naomba hivi. Kama FEI TOTO ananisikia, apokee simu ya MUDATHIR yake. Kama FEI TOTO ananisikia, apokee simu
Kwani ile simu inayopigwaga ni inaenda kwa Faisal?
ya MUDATHIR. Ile nataka kwa Faisal. Nisikilize. Familia si MUDATHIR naye nani FEI TOTO si familia, na alimwambia usiondoke Yanga. Ukiondoka Yanga mimi naenda kuwa mfalme king. Na kweli huyo hapo. Sasa
Akifunga goli amwambia wewe njoo njoo Faisal njoo, haelewi.
Wapemba. Kwa hiyo Yanga balaa.
Mbaya kabisa. Von Bismarck alisema, "Greatest questions of the day shall not be answered by mere speeches, negotiations, but by iron and blood."
Kansela wa Ujerumani.
Watu wa
Bana, nafikiri hapa anasema walipo
Ya mwaka 1984 kwa
Oya, mrudishe nyuma. Oya wewe Chelsea.
Sasa sana.
Hata kama tunataka Kiingereza.
Ila hatutaki kuongea Kiingereza kwa sababu unajua ongea hili swala upate manufaa. Umeelewa? Kwa watu wengine wanaanza kuanza kusema tunajivuna.
Sogea hivyo tena, sogea.
Wanashinda goli 4, wanaingia robo, wanaongea Kiingereza.
Kujivuna nini?
Si hatuko hivyo. Tumeshangilia leo kidogo na joto leo linapungua, tutalala bila feni kwa sababu Yanga nilikwambia hata siku. Yanga akiwa anacheza mashindano yoyote lazima baadhi ya maradhi yanapungua. Ugonjwa wa macho saizi huko
Haupo.
Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mlevi bwana, mmesajili Mlevi yule vipi?
sasa.
Mlevi
Yule balaa, mlevi kwao sio kwetu huku wote maustadhi.
Yaani wale ambao ni wagonjwa wale sisi tunawatibu wanakaa vizuri.
Mkude alikuwa anakuambia mtoto ni zamu. Yule pale anacheza. Yule si mlevi huku kwa maustadhi.
Kamara
Maustadhi huku hawezi kulewa huku atacheza mpira blaza. Nisikize blaza. Sisi timu yetu ile haiendi kulala vilabuni wala baa. Wale wametoka hapo wanaenda Cape Town. Wakitoka Cape Town uwanja huo hapo. Wakitaka kwenda bichi hapa. Kila kitu kipo mle. Sasa ataenda kulewa saa ngapi? Wao wanakosea, wewe mchezaji unamwacha kakae Manzese blaza.
Watu wanakaa Manchester.
Wachezaji wao wengi tu wako Manzese. Ndio maana wanaita walevi.
Mchezaji kambi Bunju apite Sinza zile baa zote ataziacha.
Bana, asante sana mwana.